Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vita vya kikatili vya kupigania madaraka nchini Yemen vyatajwa kuwa janga baya kabisa la kibinadamu kuwahi kushuhudiwa duniani. Kongamano la misaada na maendeleo barani Afrika lililojumuisha mashirika ya kimataifa lamalizika leo huku wakikabiliwa na kashfa za udhalilishaji wa wanawake. Atoweka kwa siku 100. Familia na marafiki wa mwandishi wa habari Azory Gwanda waishinikiza serikali kutoa ufafanuzi wa mkasa huo.
Na katika michezo, hatimaye tabasamu kwa Urusi. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki yatangaza kuondoa marufuku dhidi ya Urusi katika mashindano ya Olimpiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ilikuwa ni miaka 3 iliyopita wakati Saudi Arabia na washirika wake walipoanzisha mashambulio kabambe ya anga dhidi ya waasi wa Kihuthi katika nchi jirani ya Yemen. Lengo lao lilikuwa kuirejesha tena serikali ya Yemen inayotambuliwa kimataifa iliyokuwa imeondolewa madarakani mjini Sanaa. Lakini vita hivi vimechukua muda mrefu kuliko vile ilivyotarajiwa. Wahuthi wakiungwa mkono na Iran bado wanadhibiti eneo kubwa kaskazini mwa nchi. Vita hivi vya kikatili vya kupigania madaraka vimesababisha kile kilichotajwa kuwa ni janga baya kabisa la kibinadamu kuwahi kushuhudiwa duniani. Kundi la BBC limepata fursa ya kuwa katika maeneo ya mstari wa mbele. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Juu kabisa katika rasi ya Arabuni kwenye mwambao wa Yemen, Saudi Arabia na washirika wake wamekuwa wakitawala anga tangu kuanza kwa vita hivi. Wao wanadhibiti pia bahari. Njia hizi za kupitia meli ni muhimu sana katika usambazaji wa vitu muhimu, na pia ni njia ya kupitisha bidhaa za kinyume cha sheria. Wasaudi wanasema kwa silaha ambazo adui yake mkubwa Iran hupitisha kuwapa wapiganaji wa Kihouthi. Meli ya kivita Mejes Maka ni meli ya Saudi Arabia ambayo huchunguza vyombo vinavyopelekwa katika bandari ya Hudaida iliyo na harakati nyingi sana. Kwa Kapteni Musafar El Shomrani, kazi yake ni muhimu sana katika mstari wa mbele wa vita hivi. Ametuambia kuwa vyombo vyote vya safari, hata vya kubebea misaada, hutiliwa shaka. Tukirejea nchi kavu, vita vimepamba moto. Jeshi la Yemen na watu wa eneo hili wako kama kilomita 16 nje ya mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ambako lengo lao ni kuuteka tena kutoka mikononi mwa Wahouthi. Jenerali Nasser Erdibani anajua kwamba vita viko usoni. Amesema watu wake wanajua jinsi ya kupigana katika maeneo milimani. Hali itakuwa ngumu kweli na itachukua muda, lakini anasema hii haitozuia kusonga mbele. Hili ndio eneo la Sanaa kutokana na shambulizi la anga la Saudi Arabia, eneo lililo karibu na Wizara ya Ulinzi. Majeshi yanayoongozwa na Saudi Arabia yamekuwa yakishambulia vikali maeneo ya maadui zao kwa kutumia silaha za kisasa kabisa kutoka kwa washirika wao kama Uingereza, Marekani na Ufaransa. Wasaudi wanasisitiza kuwa raia sio wanaolengwa, lakini wanashambuliwa. Familia hii kama nyinginezo wamepoteza nyumba zao kutokana na mabomu ya majeshi ya washirika. Wamekuja kujificha hapa. Sabita Salah Naslia anasema tunaomba msaada. Jana watoto wangu hawakupata chakula, mimi naumwa, kila siku naumwa, sijui niko hai wala nimekufa. Vita hivi havikimbiliki, vimezisukuma familia hizi kutoka pahala pamoja hadi pengine. Katika makazi haya mapya, watu wanachimba wakijaribu kuweka makazi mapya kutoka na kidogo walichokuwa nacho hivi sasa. Taifa hili maskini kabisa katika ulimwengu wa Arabu sasa limekuwa uwanja wa mapambano ya mataifa yenye uwezo mkubwa katika eneo hili la Mashariki ya Kati ambalo daima linawaka. Saudi Arabia na Iran zinajua kwamba zinacheza na moto. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Chapisho la kwanza la maelekezo ya kisheria la kujiondoa kwa Uingereza kutoka Muungano wa Ulaya limepingwa vikali na London. Mswada huo uliochapishwa katika jarida la Brussels na kiongozi wa mashauriano wa EU Michel Barnier ulijumuisha pendekezo la kutengwa eneo huru katika kisiwa cha Ireland. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameiambia bunge kuwa mpango huo unatishia umoja na uhuru wa taifa la Uingereza kwa kuweka mipaka tofauti ya utozaji ushuru katika bahari ya Ireland. Takriban watu 15 wameuawa katika ajali ya treni nchini Misri. Wengine 40 walijeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea katika jimbo la Beheira katika rasi ya mto Nile. Maafisa wa usalama wanasema kuwa ajali hiyo ilitokea wakati mabehewa mawili ya abiria yalipoachana kisha yakagongana. Raia wa Misri wamekuwa wakilalamikia mara nyingi viwango vya usalama katika usafiri wa treni nchini humo. Wanafunzi katika shule ya upili ya Marjory Stoneman iliyoko jimbo la Florida, Marekani, wamerejea shuleni kwa masikitiko makubwa baada ya mwanafunzi mmoja wa zamani wa shule hiyo kuwaua wanafunzi wengine 17. Hilo limetajwa kuwa miongoni mwa matukio mabaya zaidi ya mauaji katika shule nchini Marekani. Tangu kutokea mauaji hayo, wanafunzi hao wamekuwa wakifanya maandamano kushinikiza kuwekwa sheria kali za umiliki wa bunduki. Mashirika ya kimataifa ya misaada yamekumbwa na kashfa za tuhuma za wafanyakazi kujihusisha kimapenzi na wanawake ambao wako katika mazingira magumu duniani. Baadhi ya mashirika yaliyojikuta katika tuhuma na kashfa nzito ni pamoja na Oxfam, Save the Children na mashirika mengine ya Umoja Mataifa. Jijini Nairobi, kongamano la msaada na maendeleo limemalizika hii leo. Kongamano hilo maarufu kama Misaada na Maendeleo barani Afrika lilijumuisha wadau katika sekta inayotoa misaada. Na basi katika studio zetu za Nairobi naungana na Patterson Siema kutoka shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia wanawake, yani UN Women. Karibu sana Patterson, tuanze na suala la tuhuma na kashfa hizo za mapenzi na unyanyasaji wa kijinsia. Limejadiliwa katika kongamano lenu na nini matokeo?
Asante sana. Jambo hili limejadiliwa na ukiangalia katika sekta hii ya kusaidia wale ambao wako na shida, wale wengi ambao wako na shida ni wanawake na watoto. Kwa hivyo wale ambao tulikuwa pale tumeangalia jambo hili na tukasema kwamba kwanza tunawapa pole wale ambao wote wameathiriwa na maneno haya, na kisha tukasema kwamba lazima litatuliwe, na wahudumu wakasema wakati unapata unaenda kusaidia jamii, wale ambao unajaribu kuwasaidia wako katika hali ya hofu zaidi, na kwa hivyo ni muhimu kwamba uangalie na uweze kuwasaidia ili waweze kuanza maisha yao na waendelee kushinda kuwapa tena shida ambazo zitawadhulumu baadaye.
Unadhani kwa kauli hiyo tu ambayo mmeitoa huko, unadhani watafuata kweli? Maanake inaonekana kama hiyo tabia imekuwa ya muda mrefu mpaka sasa wanawake wameamua kusema sasa.
Ni muhimu kwamba wanawake wanajitokezea kusema. Hiyo ni jambo ambalo tunasema ni la muhimu sana, manake tunawapatia ile uwezo na confidence ambayo wanasema kwamba ukisema ujue kwamba utakuwa protected na hautapata shida ambayo kwamba utanyimwa msaada. Na ni muhimu kwamba wajitokeze waseme, ndipo tuweze kupata wale ambao wanafanya jambo hilo, wapatiwe mashtaka na mwisho kabisa waweze kutolewa katika kazi zao ambazo wanazifanya.
Lakini watu kama hawa wanaopewa msaada, kama unavyosema, wanakuwa katika hali ambayo si nzuri. Unadhani ni rahisi kiasi gani kwa mtu kusema kwamba jamani, mimi nadhalilishwa kijinsia?
Katika ripoti ambayo tumetoa leo, tumepata kwamba kina mama wengi ambao wanapokea misaada huwa wako na shida, na zaidi huwa hawana uwezo wa kusema kwamba wananyanyaswa. Kwa hivyo ripoti inapendekeza kwamba tuweze kuwapa uwezo, tuwepe kuangalia kama labda watakuwa na wale whistleblowers waweze kusema kwamba katika mahali hapa jambo hili linatendeka na sio mzuri. Alafu kisha washirika wanaweza kuchukua hatua na kuweza kuwasaidia wale ambao wameathirika, na pia wale ambao wanafanya vitendo hivyo waweze kuchukulia hatua.
Kwa kifupi kuhusu misaada yenyewe, unadhani wanaochangia misaada hii wataendelea kusaidia licha ya kashfa zote hizi?
Shida iliyo kwamba ni hizi kashfa zimefanya watu wengi ambao wanatoa misaada kuacha kupeana misaada, na hilo wale ambao wataumia zaidi ni wale ambao misaada tunajaribu kuwafikishia hizi misaada, na ni muhimu kwamba tuchukue hatua, Tuangalie kwamba misaada, mtu anapopatiana hela zake ziende kumsaidia mtu, hizo hela zinamsaidia mtu wala si kumdhuru mtu. Kwa hivyo naweza wahimiza wale ambao wanapeana misaada wasichoke, lakini sisi ambao tunashughulika na kupeana misaada tuweke mikakati kwamba hakuna vitendo kama hivi vitaweza kutendeka wakati huu na hata baadaye.
Shukran sana. Huyo ni Patterson Siema kutoka shirika la Umoja wa Mataifa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. BBC imepata fursa ya kuwa katika maeneo ya mstari wa mbele kwenye vita nchini Yemen dhidi ya waasi wa Kihuthi. Vita hivyo vimekuwa vikiendelea kwa muda wa miaka 3 na vimesababisha kilichotajwa kuwa janga baya kabisa kuwahi kushuhudiwa duniani. Kongamano la misaada na maendeleo limemalizika leo jijini Nairobi. Kongamano hilo maarufu kama Misaada na Maendeleo Afrika lilijumuisha wadau katika sekta inayotoa misaada. Linajiri wakati mashirika ya kimataifa misaada yamekumbwa na kashfa za tuhuma za wafanyakazi kujihusisha kimapenzi na wanawake ambao wako katika mazingira magumu duniani. Zaidi ya wiki moja tangu wasichana 110 wa shule ya Dapchi kutekwa nyara, hatima yao haijulikani. Wasichana walitekwa nyara wakati washambuliaji wa Boko Haram walipovamia shule yao kaskazini mashariki mwa Nigeria. BBC ilizungumza na mmoja wa wasichana waliofanikiwa kutoroka, kama anavyoripoti Esther Kahumbi.
Ni wiki moja sasa na wasichana 110 waliotekwa nyara kutoka shule mjini Dapchi bado hawajulikani waliko. Baada ya siku kadhaa za tashwishi na habari zisizo sahihi kutoka kwa mamlaka, yaliyojiri yameanza kuibuka. Walioshuhudia wanasema watu waliojihami wanaoaminika kuwa Boko Haram walishambulia shule kaskazini mashariki mwa Nigeria na kuwaelekeza wasichana katika malori. Mmoja wa wanafunzi waliofanikiwa kutoroka alizungumza na BBC.
Niliwaona kwa macho yangu mwenyewe. Mwanzo tulijaribu kupitia lango kuu, lakini walikuwa hapo, kwa hivyo tukarudi ndani ya shule. Langoni kulikuwa na magari matatu, walikuwa wanafyatua risasi hewani. Tuliruka ua na kukimbia tukielekea magharibi katika mji wa Gashua. Tulibahatika kwa sababu waliwachukua wasichana wengi.
Imebainika pia kuwa siku moja kabla ya shambulio hilo, jeshi liliwaondoa wanajeshi wake kutoka vituo vya ukaguzi karibu na shule. Hii licha ya kuwa shule yenyewe ina idadi kubwa ya wasichana karibu 1,000. Huku familia za wasichana hao wakisubiri habari kuwahusu, rais kupitia mtandao wa Twitter alisema kamati imeundwa kuchunguza utekaji nyara huo. Shule yenyewe iko kilomita 275 kutoka shule mjini Chibok palipotekwa nyara wasichana wengine 276 mwaka 2014. Tukio hilo lilisababisha kampeni kote duniani ya kuwataka Boko Haram kuwaweka huru. Lakini miaka 4 baadaye, zaidi ya wasichana 100 wa Chibok bado hawajulikani waliko. Na sasa maswali mengi yameibuka. Kwa nini serikali haikuchukua hatua zaidi kuzuia utekaji nyara mwingine? Esther Kahumbi, BBC.
Leo ni siku 100 tangu mwandishi wa habari za kiuchunguzi Azory Gwanda apotea. Gwanda ambaye alikuwa mwandishi wa gazeti kubwa zaidi la Kiswahili nchini Tanzania, Mwananchi, alichukuliwa na watu wanne ambao walikuwa katika gari aina ya Toyota Land Cruiser mwaka jana mwezi Oktoba. Gwanda alikuwa mwandishi kinara katika kuandika habari za kiuchunguzi zinazohusiana na matukio ya mauaji, hasa baada yaliyokuwa yakitokea Kibiti, yaliyowalenga viongozi wa serikali, viongozi wa dini, maafisa wa usalama na nyakati zingine wananchi pia. Na katika studio zetu za Dar es Salaam naungana na Francis Nanai ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Tanzania. Karibu sana Nanai. Siku 100 tangu Azory atoweke, kuna hatua yoyote mliochukua kama kampuni kumtafuta au kufuatilia hata habari zake?
Zuhura, asante sana kutukaribisha hapa BBC. Ni kweli leo imetimia siku 100 tangu mwenzetu Azory alipopotea, na sisi kama kampuni tumefanya juhudi kubwa sana ya kusaidia kuona ni jinsi gani anaweza kupatikana. Tumetoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana ya polisi, katika wizara yetu, ofisi za bunge na wote ambao wanaweza kutusaidia katika swala hili.
Lakini kwa bahati mbaya sana kwa masikitiko kwamba mpaka sasa hivi hatujapata habari yoyote ambayo inaweza kutuonesha au kutuelekeza ni kwamba mwenzetu amepotelea wapi.
Kwa hiyo Nanai, mkizungumza na vyombo vya usalama vinakuambieni nini?
Tukiongea nao hata hivi karibuni, wiki moja mbili zilizopita, wenzetu walikutana na kamanda mkuu wa IGP Sirro. Alichotuambia ni kwamba wanaendelea na uchunguzi na kwamba kama kuna mtu atakuwa na habari yoyote kuhusu huyu mtu basi azipeleke polisi. Kwa hivyo hapo ndipo tulipo hapo.
Kibiti, kwa muda mrefu tumekuwa tukifuatilia ni eneo hatari kwa viongozi kama tulivyosema mwanzo, serikali, dini na hata wananchi. Hamkuwa na taarifa zozote za wasiwasi wa usalama wake kabla hajatoweka?
Kwa kweli hatujawahi kupata ishara yoyote au taarifa yoyote kabla Azory hajatekwa. Kwa hivi hii ilikuja kama kitu cha kutushangaza tu.
Kwa hiyo kama kampuni mnaweza kuanzisha uchunguzi wenu binafsi kumtafuta au kupata habari zake?
Sisi bado tuna imani kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina uwezo mkubwa na tungependa kuendelea kuwaamini. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba vyombo vyetu vifanye kazi yake ili kusudi tuweze kujua huyu mtu yuko hai au ashapoteza maisha, ili tuweze kujua tunaendelea vipi kuanzia hapo.
Kwa hiyo mtasubiri mpaka lini kujua sasa hapa ndo hatma tumeshindwa? Mnasubiri mpaka lini?
Kwa kweli Zuhura, ukiongea siku 100 zinaonekana ni siku nyingi, lakini nimetoka kusikia sasa hivi tu naongea habari za Boko Haram wamekaa zaidi ya miaka kule miwili au mitatu. Kwa hivyo na sisi bado tunaishi kwa matumaini, tuna imani kwamba mwenzetu yuko mahala, yuko salama, na tunaomba tu juhudi ziongezwe za upelelezi kuweza kujua yuko wapi na aweze kupatikana, aweze kuungana na familia yake katika ujenzi wa taifa.
Shukran sana. Ni Francis Nanai, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Tanzania.
Asante Zuhura Yunus, asante sana.
Shukran. Baada ya matokeo mabaya ya Arsenal msimu huu, wengi wamekuwa wakitaka meneja kubadilishwa. Sasa Wenger amesema amechoshwa na masuala ya kila mara kuwa ataondoka lini, aachwe afanye kazi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yussuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Kamati ya kimataifa ya Olimpiki imeondoa marufuku dhidi ya Urusi. Katika taarifa, IOC imesema kwamba hatua hiyo itatekelezwa mara moja. Marufuku hiyo iliwekewa nchi hiyo mwezi Disemba mwaka uliopita baada ya utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku uliofadhiliwa na serikali hiyo kufichuliwa katika Olimpiki ya barafu mwaka 2014. Olimpiki hiyo ilifanyika mjini Sochi, Moscow. Wanariadha wa Urusi katika mashindano ya Olimpiki ya barafu mwaka huu uliofanyika mjini Pyeongchang walilazimika kushiriki kama washindani huru bila uwakilishi wa nchi. Wawili kati yao walikutwa na hatia ya kutumia dawa haramu. IOC imepiga kura siku ya Jumapili kuondoa marufuku ya nchi hiyo iwapo hakuna wanariadha wengine watakutwa na hatia. Arsene Wenger anasema kwamba hana wasiwasi juu ya kazi yake kama kocha wa Arsenal baada ya timu hiyo kushindwa katika mechi 6 kati ya 12 walizocheza tangu mwanzo wa mwaka huu. Gunners wanakaribisha Manchester United hapo kesho katika ligi kuu ya England siku 4 tu baada ya kichapo cha mbwa walichopewa na Man City ambao walishinda kombe la Carabao 3-0. Arsenal wamo nyuma ya City kwa pointi 27 na pointi 10 nyuma ya Spurs walio nafasi ya 4 katika kampeni ya kutafuta kujitengea nafasi katika kombe la klabu bingwa Ulaya. Wenger ambaye ameshika usukani wa klabu hiyo tangu mwaka wa 96 anasema kwamba amechoshwa na watu kumuuliza kila mara ataondoka lini.
Honestly, that's the last worry I have at the moment.
Kusema kweli, hilo ni tatizo la mwisho kwangu kunisumbua.
My worry is to focus, to get the team ready for tomorrow's game.
Kwa sasa muhimu zaidi ni kuandaa kikosi kwa ajili ya mechi ya kesho. Nashangaa tu kuwa kila mara nalazimika kujibu kitu ambacho ni wazi kabisa.
I'm just amazed that I have always to answer things that are exactly the same.
Nimekuwa hapa miaka 21.
I'm here for 21 years. I turned the whole world down to respect my contracts.
Nilikataa wito wa dunia nzima ili kuheshimu mkataba wangu.
So I'm still amazed that I still have to answer this kind of question.
Kwa hiyo ninashangaa kwa nini lazima kila siku nijibu maswali kama haya.
Ni hayo katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Asante Dayo, naona kachoka kusakamwa. Uamuzi wa Kenya kupiga marufuku utengenezaji, ununuzi na matumizi ya mifuko ya plastiki mwaka jana ulisifiwa sana duniani kote na kuonekana kama njia kuu ya kupunguza uchafuzi wa mazingira kutokana na mifuko hii. Miezi 6 baadaye, mwanahabari wa BBC Mercy Juma anaelezea jinsi safari hii inavyoendelea na ikiwa kuna manufaa yoyote.
Hii karatasi umetoa wapi? Hii inakuja na upepo.
Mchezo wa paka na panya kati ya wafanyabiashara na maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA. Maafisa hawa walifika katika soko moja mjini Nairobi kuwatafuta wale ambao wamekiuka amri inayopinga kutengeneza, kuuza au kutumia mifuko ya plastiki nchini Kenya. Lakini mamlaka ya mazingira imegundua kuwa bado kuna watu ambao wanaendeleza biashara hii.
Tuna habari kwamba mifuko ya karatasi za plastiki inatoka nchi za nje, hasa Uganda, Tanzania na vile vile Somalia. Na tunafanya uchunguzi wetu, tunaweka mikakati kabambe ili kuzuia mifuko hii kuletwa hapa nchini.
Wafanyabiashara ambao bado walikuwa na mifuko ya plastiki ambayo haijatumiwa baada ya marufuku hiyo kwanza, walitakiwa kuijulisha NEMA. Miezi 6 iliyopita, wachuuzi sokoni walikuwa na aina tofauti tofauti ya mifuko ya plastiki ambayo walitoa bure kwa wanunuzi, lakini leo inayopatikana tu ni mifuko ambayo inaweza kutumiwa mara kwa mara, na hii ni gharama zaidi kwa mnunuzi.
This is what I use at the moment.
Wakenya wengi tayari wametafuta njia mbadala ya kusafirisha mizigo. Vilevile wamebuni njia tofauti za kuweka vyakula kwenye jokofu au friji kwa kutumia kontena badala ya mifuko.
Mikebe hii ya plastiki inachukua nafasi kubwa ikilinganishwa na mifuko ya plastiki, na kipimo cha vyakula vinavyohifadhi katika vyombo hivyo ni kidogo sana na havitoshi familia yangu vizuri. Sina budi kutafuta jokofu kubwa zaidi ambalo nitaweza kuhifadhi chakula kingi kwa mara moja.
Rwanda, Mauritania na Eritrea ni baadhi ya nchi za Afrika ambazo zimepiga marufuku utumizi wa mifuko ya plastiki, lakini sheria hii nchini Kenya inaonekana kuwa kali zaidi. Faini ya dola 500 au kifungo cha mwaka mmoja kinatolewa kwa yeyote anayepatikana na mifuko hii, na wazalishaji wanaokiuka sheria hii wanatozwa kati ya dola 20,000 na dola 40,000. Kufikia sasa takriban watu 150 wamekamatwa.
Tunahitaji kuona eneo zima la Afrika Mashariki likipiga hatua kuhusu swala hili. Ikiwa kuna marufuku nchini Kenya na hakuna marufuku nchini Uganda, basi inawezekana kuwa makaratasi ya plastiki kufika Kenya. Wametoa uongozi mzuri na kujenga sifa kimataifa kuwa wanajali mazingira yao, na mazungumzo yatakayofuatia sasa ni kuhusu hatua zitakazoshughulikiwa kuhusu chupa za plastiki.
Awali Kenya ilijaribu kupunguza utumizi wa mifuko ya plastiki mara mbili bila kufaulu. Wanamazingira wanatumai kuwa hatua hizi, licha ya kukumbwa na changamoto kadha wa kadha, zitachangia pakubwa katika kupunguza uchafuzi wa mazingira nchini Kenya na kote duniani. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na misaada. Je, mbali na kudhalilishwa bado tuipokee? Tunaanza naye hapo Fasha Boy wa Shinyanga kupitia Facebook anasema kusitisha misaada si jambo jema hata kidogo. Na shauri misaada iendelee huku ikiwekwa mikakati madhubuti. Janice Mbeyale wa Morogoro anashauri Umoja wa Afrika uunde mfuko wa kuchanga pesa kwa ajili ya wanaoishi kwenye mazingira magumu, ila wanawake wapewe kipaumbele kwa misaada na tuchuje hiyo misaada. Na Mbena Halisi wa Njombe anasema msaada hiyo isitishwe Afrika ili tuepukane na kashfa za namna hiyo. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Basi itabidi tukomee hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.